Inawezekana umeshawahi kuomba sana ili watoto wako wafanye vizuri darasani, lakini imeshindikana. Si kwamba hujui kuomba, hapana, ila Mungu alitaka nguvu ya madhabahu itamke maneno juu ya mtoto wako. Madhabahu inavunjwa na madhabahu. Sema amen. Madhabahu huwezi kuvunja kama huna madhabahu yenye nguvu kuliko madhabahu iliyokushikilia. Lazima uyaelewe maneno haya. Wengi mlikuwa mmewekwa, mmekaa kwenye madhabahu zinatamka maneno, hawatofanikiwa. Atazaa watoto hawatakuwa na akili, atazaa watoto watakuwa makahaba, atazaa watoto watakuwa machokoraa. Hizo ni madhabahu zilitamka. Ili hiyo madhabahu ivunjike, lazima ipatikane madhabahu yenye nguvu na uwezo kuliko madhabahu iliyotamka. Unaweza ukaona mtu akakutamkia hautazaa, ukajua ni maneno. Hayo maneno yalizaliwa kwenye madhabahu. Kutamka ni kuwakilisha, lakini kuna kitu nyuma kilichobeba hayo maneno. Na jana nilihubiri nikasema madhabahu yoyote ile, iwe ya kimungu au iwe ya kishetani, inabebwa na sadaka. Inabebwa na nini? Inabebwa na nini? Yoyote ile. Ukienda kwa mganga lazima atahitaji nini? Sasa kuna watu hawaelewi nguvu iliyopo katika sadaka na ina uhusiano gani na madhabahu. Unaweza ukatoa sadaka isilete majibu sawa sawa, na unaweza ukatoa sadaka ikaleta majibu zaidi ya vile ulivyofikiria. Abili na Kaini wote walitoa nini? Kwenye madhabahu, lakini majibu yalikuwa tofauti. Si tofauti ya madhabahu, ila ni tofauti ya majibu. Unanielewa vizuri? Abili sadaka yake inakubaliwa, Kaini sadaka yake inakataliwa. Na leo nataka nikufundishe hili somo, maana Mungu ameniambia usipowafundisha unaweza ukawaua kiimani, wasifanikiwe kwenye maisha yao. Ukaomba sana lakini hawata. Ukisoma habari za wakina Gideon, Biblia inasema mzee Yoash baba yake na Gideon alijenga madhabahu. Ile madhabahu ilikuwa ni ya miungu, na kina Gideon wakaitumikia hiyo madhabahu, mzee Yoash akaitumikia hiyo madhabahu, na watu wa mji wakatumikia ile madhabahu, lakini walibaki kwenye utumwa. Pamoja wako kwenye madhabahu, waliishi mapangoni, pamoja wako kwenye madhabahu. Wamidiani waliwatesa, Pamoja na kwamba wanayo madhabahu. Madhabahu unatakiwa kukaa ni madhabahu inayokutetea wakati wa mateso, inayokutetea wakati wa shida, inayokutetea wakati wa kilio. Hiyo ndiyo madhabahu unayotakiwa kuwa nayo, sio madhabahu inayoleta mateso, madhabahu inayokubeba wakati wa mateso. Sasa kuna watu mmezing'ang'ania madhabahu ambazo zinaendelea kuleta mateso kwenye maisha yenu.
Amen.
Gideon, saa ya Mungu ilipofika, Mungu akamtokea Gideon akamwambia, shujaa. Gideon anasema, nani shujaa? Mimi sio shujaa. Ningelikuwa shujaa ningekaa mapangoni na pepeta ngano na wakimbia wa Midian. Sina ushujaa wowote tena. Kwanza sisi ni kabila dogo sana, halina nguvu yoyote, haiwezi kutoa shujaa. Lakini Mungu akamwambia, wewe Gideon, wewe ni shujaa.
Amen.
Hata kama kabila lako ni dogo, wewe ni shujaa.
Yes.
Gideon akalalamika, akajisemesha, lakini Mungu akang'ang'ania pale pale, akasema bado ninachojua wewe ni shujaa, ila pale kuna madhabahu ya baba yako aliyeisimamisha.
Amen.
Ile madhabahu ndiyo imezuia ninyi msimuone Mungu, ninyi msifanikiwe.
Amen. Yes. Yes.
Ila leo nataka nikufundishe, nenda na wewe katengeneze madhabahu yako itakayomuita Mungu aliye hai.
Yes. Yes.
Atakaposhuka huyo Mungu atapambana na madhabahu ya baba yako.
Yes.
Hiyo miungu ya baba yako itaanguka na Mungu wako atakuwa juu.
Yes. Yes.
Wamidiani watapigwa na ninyi mtafurahia maisha.
Yes. Yes.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Gideoni akatoka usiku akaenda kwenye madhabahu ya miungu ya baba yake aliyemzaa.
Amen.
Akaenda akavunja, akabomoa ile madhabahu, akasambaratisha kila kitu. Halafu akaenda akachukua ile ng'ombe iliyoandaliwa itolewe kule, akaenda akaitoa kwenye madhabahu ya Mungu wake.
Yes.
Asubuhi kulipokucha, wale watu wenye madhabahu yao walipofika pale, wakaanza kuulizana, nani amefanya hivi?
Yes. Yes.
Wakapiga hesabu, wakagundua aliye kinyume chetu ni Gideoni, na Gideoni ni mtoto wa mzee Yoashi, na Yoashi ndio kiongozi wa hii madhabahu.
Yes. Yes. Yes.
Twende tumuendee huyu baba.
Yes.
Walipofika kwa mzee Yoashi wakamwambia, tuna kesi na mwanao, tuletee mtoto wako hapa atuambie kwa nini amevunja madhabahu.
Yes. Amen.
Tunataka tumwadhibu kwa kukiuka sheria ya kuvunja madhabahu.
Yes. Yes.
Sikiliza, mzee Yoashi, neema ya Mungu ikamshukia ikamwambia, kama Gideoni peke yake ameweza kuivunja madhabahu, hii madhabahu sio ya Mungu.
Amen. Yes.
Ingekuwa ni ya Mungu, Mungu angejitetea.
Yes.
Mungu hahitaji mtetezi.
Yes.
Mungu anajitetea yeye mwenyewe.
Yes.
Mwanangu, nasema Mungu atakutetea.
Yes.
Mungu atakutetea.
Yes.
Hahitaji mtetezi kwenye maisha yako.
Amen.
Mungu hahitaji mtetezi wa kumsaidia kazi.
Yes.
Madhabahu hii iko hapa kututetea sisi.
Yes.
Sio sisi tuitetee madhabahu.
Amen.
Hii ni ya Mungu. Yeye mwenyewe ndo atapambana. Na ndio maana nikakwambia mimi siwezi kupambana na watu wanaonisema vibaya.
Yes.
Siwezi kupambana na watu wanaoipinga hii madhabahu.
Yes.
Nikipambana mimi, nitapambana mimi mwenyewe.
Yes.
Mimi madhabahu sio ya kwangu. Kuna mwenyewe aliyeiweka.
Amen.
Yeye ndio atapambana nayo.
Amen. Hallelujah.
Anayefikiri anapambana na mimi amekosea maisha.
Hallelujah.
Mimi huwezi kupambana na mimi.
Hallelujah. Hallelujah.
Utapambana na Mungu aliyeiweka hii madhabahu.
Hallelujah. Hallelujah.
Yeye ndio atadili na maisha yako.
Hallelujah.
Madhabahu inatakiwa hii madhabahu itoe majibu kwenye maisha yako.
Amen.
Ilete matokeo.
Yes.
Na ndio maana watu wanapiga kelele, wanapiga vita. Kwa nini? Kwa sababu hii madhabahu inatoa matokeo kwenye maisha ya watu. Kuna watu mlikuwa muonekani, leo mnaonekana.
Amen. Yes.
Kuna watu mlikuwa muishi vizuri, leo mna amani.
Yes.
Kuna watu mkitembea kama mmetelekezwa, lakini leo unatembea kwa ujasiri, maana kuna madhabahu imekubeba.
Yes. Yes.
Madhabahu inakulinda, inakupa ujasiri, inakupa nguvu ya kutembea mahali popote pale bila kuogopa chochote.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes.
Lakini madhabahu haileti majibu bila kutolewa nini?
Sadaka.
Sadaka.
Walifungamanishwa kwa sadaka.
Yes.
Hivi unanielewa vizuri?
Amen.
Ibrahimu leo anaitwa baba wa imani, baba wa mataifa. Kwa nini? Alifungamanisha agano na Mungu kwa sadaka.
Amen.
Mungu akamwambia Ibrahim, nataka unitolee sadaka. Ibrahim akasema, kwa swala la sadaka hilo ni jambo dogo sana, sema unataka nitoe kitu gani? Mungu akamwambia, nataka unitolee mwanao wa pekee Isaka. Ibrahim akafikiria, akaona haina shida, maana huyu mtoto sio wa kwangu, ni wa Mungu. Hata nikimzuilia bado uwezo wa kumchukua anao. Akabeba mtoto. Mungu akamwambia, ukitoa hiyo sadaka nitaweka agano na wewe.
Amen.
Alipomchukua Isaka akaenda naye, Isaka yupo njiani. My God, Isaka anaenda anamwambia baba, kuni tunazo, moto tunao, kila kitu kipo, kisu ninaona baba umebeba, lakini sadaka iko wapi?
Amen.
Baba anamwambia Bwana atajitwalia sadaka huko tuendako, wewe twende.
Yes.
Mungu atafanya jambo huko huko tuendako, wewe twende.
Amen. Amen.
Unapoifuata madhabahu yenye majibu, hutakiwi kujiuliza maswali mengi mengi, hutakiwi kuwa na maswali ya ajabu ajabu, eti nitapona au siponi, eti nitabarikiwa au sibarikiwi.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Wewe twende huko huko, Bwana atafanya huko huko, Bwana atabadilisha huko huko, Bwana atakujibu huko huko, wewe twende.
Hallelujah. Yes. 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 Yes.
Isaka akasema sawa. Wakaenda safari, wakafika mahali, wakapanga mawe, wakapanga kuni, wakamaliza. Baba anamwambia mwanaye, njoo. Akamfunga kamba mikono, akafunga kamba miguu, akamnyanyua, akamweka juu ya madhabahu. Akakamata kisu chake, akanyosha mikono juu, akamwambia baba, kile ulichoniambia ndiyo ninachokifanya. Ulimtaka mtoto huyu, nami ninamleta kwenye madhabahu yako.
Amen.
Wakati anashusha mkono, Mungu akamwambia Ibrahim, nimeshaiona imani yako, hukuweza kunizuilia chochote, hukuweza kuzuilia chochote, hakuna ulichoweza kunizuilia.
Yes. Yes. Yes.
Kama hata mwanao wa pekee umetoa, wewe ni wa thamani kwangu.
Amen. Yes. Yes.
Kama hata hichi ulichokiona cha thamani umeamua kunipa, nitakupa thamani kubwa zaidi ya hiyo.
Yes. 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 Amen.
Lakini kuna watu leo kama watoto. Mtoto ukimpa pipi, ukimuomba atakupa?
Hakupi.
Yaani hata umwambie tu nipemo hata kidogo, hakubali. Na ukimnyang'anya atalia kama kaifuata yeye dukani. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Na ndivyo tulivyo kwa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Ibrahim akamtoa Isaka. Mungu akamwambia inatosha, angalia pale kuna kondoo tayari ameshaandaliwa, nenda umtoe umweke hapo. Likawekwa agano kati ya Ibrahim na Mungu kwamba kutoka kwako na uzao wako